Mtandao
Ndiyo baba,
zinazosema kwamba Habibu Mnyaa amefukuzwa chama cha wananchi CUF,
amefukuzwa
amefukuzwa
lini?
na tawi lake huko Zanzibar,
Ehe,
lakini baada ya kujaribu kumtafuta yeye mwenyewe Habibu Mnyaa, anasema yeye tayari tawi hilo ambalo ni tawi lake la zamani alishahama na sasa hivi yupo chini ya tawi ambalo wewe ni kiongozi wa tawi hilo.
sawa.
Labda taarifa hizi kaka ni kweli?
Yeye kafukuzwa wanachama lini?
Wanasema kwa mujibu wa ile barua nilivyoisoma ni kwamba kafukuzwa chama leo tarehe 7.
Leo tarehe 7.
Na tawi hilo tawi lao hilo
Amehamia kwenye tawi langu tarehe 24 mwezi wa kwanza,
tarehe 24 mwezi wa kwanza.
ndio kahamia tawi la ukanda wa Gaza.
Aha. Basi sawa, mimi nashukuru kwa ufafanuzi huo, maana nataka sasa kwa hayo maelezo yako nataka niandikie ili watu waelewe kitu ambacho wanachojaribu kukipotosha kwenye hiyo mitandao.
Ndio, ndio.
Labda
Sawa basi, ndugu yangu, ni vizuri waeleze kabisa kama huyu mtu tarehe 24 mwezi wa kwanza amehamia tawi la ukanda wa Gaza. Kwa hiyo kama ile tarehe 7 itakuwa amechelewa kwa nyuma hao.
sawa. Aha. Labda kwa majina yako kamili unaitwa nani? Naomba ujitambulishe, kuna cheo chako kwenye hilo tawi.
Mimi kwa jina yangu mimi ndugu yangu unaitwa Mchomeka, ni katibu wa tawi la ukanda wa Gaza, ni mjumbe mkutano mkuu kata, ni mjumbe mkutano mkuu wilaya.
Ndio. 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 Sawa.
Utanifahamu eh?
Ndio.
Nishawahi kufika nyadhifa nyingi tu kwenye ndani ya chama.
Basi bwana, mimi kaka nashukuru kwamba taarifa yako hii sasa mimi nitaifanyia kazi, ili mradi tujaribu kuwaelewesha wanachama wa chama cha wananchi CUF dhidi ya mambo anayotufanyia Maalim Seif kwa ajili ya kudhoofisha harakati za chama chetu kukomboa Tanzania.
Ndio. Na kesho Mungu akipenda tutakuwa na halifa fupi,
Ehe. Naam.
kajisherehe kafupi tu hapa kwenye ofisi yetu ya tawi, kama kutangaza rasmi kwamba yani kuondoa kukatayo hayo kama hayo ambayo ipo kwenye mtandao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba pia tusaidie kwa hilo kwamba kesho tutafanya sherehe fupi kwa ajili ya kumpokea.
Ndio. Basi haya, shukrani ndugu yangu, mimi nimekusikia na ninalifanyia kazi hiyo.
Na asante, nisaidie kwa hilo pia.
Haya, shukrani bwana.
Mwambie tangia tarehe 24 mwezi wa kwanza ipo huku, lakini kesho pia tunafanya sherehe fupi, si yeye peke yake, ipo na bwana Kombo na bwana Hamdani
Sawa. Ndio. Ndio.
Harubu.